Taarifa ndani ya Simba Sports Club zinaeleza ya kwamba wamefanikiwa kuinasa saini ya winga machachari, mmoja kati ya wachezaji mafundi kwelikweli katika ligi ya demokrasia ya Kongo, si mwingine ni Elie Mpanzu ambaye muda mchache ujao atakwenda kuwa kati ya wachezaji ambao wataenda kuungana na wachezaji ambao wako Misri kule Ismailia katika pre-season ambayo Simba wapo sasa hivi. Bwana Elie Mpanzu ameimbwa sana sasa kwenda kuvaa ule uzi mwekundu na mweupe msimu ujao.
Naam, watu walikuwa wanatamani sana usajili huu. Tumeona komenti nyingi sana zikiwa zimetokea ndani ya peji ya Simba, lakini ndani ya peji yao ya Simba hapo wamekomenti sana, tajiri umemaliza kote, mkia unashindwa kweli. Hebu tumalizie huyu mchezaji tukamilishe Triple M pale mbele, maana tumesikia inaimbwa sana Triple M pale mbele kwamba Mutale, Mukwala na Mpanzu, ambaye Mpanzu alikuwa dili lake kama linashindikana hivi, lakini bosi akasema hapana, leo lazima nifanye kitu kwa ajili ya wanasimba, lakini kwa ajili ya timu ili iweze kupanda.
Triple M. Wana Simba.
Huyu anacheza ni winga ya kulia, anaenda kupambana na Kibu Dennis Prosper. Tumemwona Kibu Dennis Prosper kuna muda mwingine kwenye finishing anashindwa kufanya vizuri, lakini Mpanzu anakuofa vitu vyote, lakini yeye sio mkabaji kama Kibu Dennis. Kwa hiyo wanaenda kuongeza mtu mwingine ambaye anategemea approaching ya game hiyo, kocha mwanzishe nani, kama Kibu Dennis au kama ni Mpanzu, ili kwa ajili ya kupata matokeo. Na kumbuka sasa hivi Simba kama malengo yao tunavyoyatambua kwamba lazima wachukue shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Wamechoka ule utumwa utumwa, wanakuambia klabu yetu kubwa alafu hatuna kombe miaka yote sita tunashiriki na huu wa saba.
Na hapa kwa Mpanzu inaweza ikawa viongozi wa Simba wametoa fedha nyingi sana, kwa sababu ukumbuke ya kwamba AS Vita walikuwa kama hawakubaliani na Elie Mpanzu kuondoka katika klabu hiyo yao. Inawezekana viongozi wa Simba wametumia nguvu kubwa sana kumpata Mpanzu, na nguvu hiyo inawezekana pia fedha imetumika kwa asilimia kubwa ili mradi kuwashawishi AS Vita kumwachia Elie Mpanzu.
Nadhani tunazijua hizi klabu mbili, AS Vita pamoja na Simba zilikuwa zina ugomvi toka wakikutana katika grupu mbalimbali na stage mbalimbali, kuuziana mchezaji imekuwa ngumu sana.
Simba Sports. Yaani hakuna maelewano mazuri.
Tumemwona kwa mfano Juma Shabani pamoja na Bangara ilivyokuwepo mara ya kwanza na wachezaji ambao walikuwa wanahitajika na Simba, lakini dili likawa ni gumu zaidi kutokana na wale wanaojua Simba waliowafanyia fitina, kwa vile ambavyo, kwa sababu ambazo zinazosababikana kwamba kwenye vyumba vile ambavyo walikuja huku Benjamin Mkapa kama walipuliziwa kitu hivi, hawezi kufungwa kama vile
Lakini walikutana kile kisanga cha kutolewa takriban misimu ile mfululizo kiwa kikutana na Simba.
msimu na kocha alikuwa ni mmoja
Yaani wanashinda kule wakija huko wanapigwa.
na kocha liliongelea hadharani Ibenge, kama unakumbuka alivyokuwa na
Moja kati ya kitu ambacho AS Vita mpaka sasa hivi wakifikiria Simba wanaiona kama adui kwao ni ile kwamba wapo kwenye grupu moja. Msimu wa kwanza nakumbuka Simba alienda kule akapigwa mabao 5 kama unakumbuka.
Ndio.
Akapigwa 5 kitu kama 5-1 5-0 hivi. Akapigwa. Kuja kwa Mkapa Simba akashinda 1 msimu wa kwanza.
Na
Msimu wa pili Simba akaenda kule kule akamtia AS Vita kule kule kimoja.
Ndio.
Akaja hapa kwa Mkapa Simba akamtia 4. Kwa hiyo akaona inakuwaje hawa watu?
Zile goli nne ndo zilileta shida.
Yani ile misimu miwili inawaumiza AS Vita, ndio maana pia inakuwa shida kwa Vita Club kuwauzia mchezaji klabu ya Simba.
Dili lilikuwa gumu sana. Naam.
Kumbuke Simba ilianza kumtaka ilianza kutoka wachezaji wengi akina Juma Shaban, akina Bangala kwa Simba, lakini ilikuwa ni ngumu kuwapata kwa sababu ya AS Vita kwa naona wamemuingiza kama Simba ni moja kati ya maadui wao wakubwa katika soka la Afrika.
Na Bankina Bangara. Naam. Na sio hivyo, inasemekana hata Boka ambaye ametua ndani ya Yanga mara kwanza ilikuwa ni Simba kufika pale. Wakasema tunamhitaji huyu mchezaji, lakini dili likawa kubwa zaidi, lakini pesa ambayo ilichukuliwa ni Yanga ni ndogo kuliko Simba ambao waliweka walikuwa wanamtaka.
Lakini Boka ukumbuke ni St. Lupopo.
Ya, St. Lupopo ambao walikuwa wanamtaka. Kwa hiyo kuna timu, kwa sababu ni anakuwa ni wakala ni mmoja ambaye anawasimamia wachezaji.
Kwa sababu sema ndio wao wao. Nataka kusema ndio wao wao.
Anakuwa na wachezaji karibia 20 anawaendesha wao. Umeona?
Tumeona hata dili la Kizumbi lilivyokuwa gumu kwa sababu ni klabu ambayo watu wengi sana walikuwa wanamtaka. Ukiangalia hata Walter Bwalya alivyokuwa anamtaka vile Simba mara ya kwanza, mambo yote yalikuwa ni haya. Ni wakala ambaye anashindwa kufanya kazi vizuri na klabu hiyo. Sijajua kuna shida gani kule, dili inakuwa gumu sana katika upande wa Kongo Simba kusajili Mkongo. Umeona? Na ikiwemo kama huyu Debora, maneno yalikuwa mengi sana, hata yeye mwenyewe umesikia kwenye interview yake alivyokuwa anaongea.
Unajua kuna kitu kimoja. Simba wanapomhitaji mchezaji kutoka TP Mazembe inakuwa ni rahisi kumpata. Japokuwa wachezaji wa Kongo kwa siku hizi za usoni wameona kabisa wakija Young Africans wanapata mafanikio makubwa, kwa sababu tumeona kina Bangala wamepita hapo, Juma Shabani wamepita hapo, Mukoko Tonombe wamepita hapo, Tuisila Kisinda, wakina Morocco wamepita na wamepata mafanikio ndani ya Young Africans. Kwa hiyo wanaona kabisa wakija Yanga wanakuja kutengeneza mafanikio, lakini pia wanapata majina makubwa ambao wakitoka tu hapo wanapata timu nje chap ya kueleweka na mzigo unakuwa wa kueleweka. Kwa Simba Sports Club, wachezaji wa Kongo ambao kwa siku hizi za usoni ambao wamefanya vizuri, unaweza kumzungumzia mtu kama beki wa Simba Inonga Baka.
Naam, Varane.
Unaweza kusema Inonga ni moja kati ya wachezaji ambao ndani ya Simba wa Kongo ambao wamefanya vizuri, lakini pia kuna wa Kongo ambao walipita Simba mambo hayajaendea vizuri.
Na maneno yalikuwa mengi sana.
Kuna mtu alikuwa akiitwa Deo Kanda ambaye alikuja kwa mkopo kutoka TP Mazembe. Yeye hakuwa na msimu mzuri ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia utamkumbuka hata huyu Ngoma Fabrice. Msimu wa kwanza amecheza msimu mmoja ndani ya Simba mpaka sasa hivi, lakini bado hajapata mafanikio, pamoja ya kwamba Simba imefika robo finali. Kwa mtu kama Ngoma ameshafikia hizo hatua mara nyingi akiwa na vilabu ambavyo amepita ndani ya Afrika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Simba wachezaji wanatokea Kongo wanaona sehemu yao sahihi ni Young Africans, na ndio maana Young Africans kwa wachezaji wa Kongo huwa haraka sana, akimhitaji wanaweza wakampata, lakini kwa Simba lazima wapate shida kidogo.
Ona nao.
Kubwa zaidi ni Elie Mpanzu sasa hivi ambaye wekundu wa Msimbazi inaelezwa tayari wamesha daka saini yake.
Naam.
Kwa hiyo tushuhudie kumuona kipenzi, maana alikuwa tayari ameshaingia katika mioyo ya wanasimba Elie Mpanzu.
Wana Simba watafurahi sana.
Ukipita katika peji mbalimbali za Simba kila wakiposti video kutoka katika season yao, utaona comment za mashabiki pale ambao zinaenda kusema ya kwamba jamani, bado mtu mmoja. Mashabiki wanaambia sawa, lakini bado mtu mmoja.
Wanaenda hadi kwenye peji hadi ya mdhamini wanasema tunamhitaji mtu mmoja, na wanataja na jina ni Mpanzu.
Bado mtu mmoja, Elie Mpanzu. Kwa hiyo pamoja na yote inaonekana Elie Mpanzu tayari ameshaingia katika mioyo ya wanasimba, mashabiki wa Simba.
Naam.
Ukumbuke ya kwamba mchezaji ambaye alikuwa pendwa ndani ya Simba kwa ni Chota Chama, ambaye kwa sasa hivi mashabiki wa Simba hawana tena mapenzi naye. Na yeye mwenyewe pia umesikia sakata lake leo, ameenda kuifungulia Simba mashtaka ya kwamba amenyimwa release letter ile ya kuweza kucheza ligi msimu ujao pamoja na michuano ya kimataifa, Clatous Chota Chama.
Hawana mapenzi naye, sipo upande wa pili.
Kwa hiyo Chama na Simba ameshawatoa na mashabiki nao wameshamtoa kwa mioyo yao Chama. Kwa hiyo sasa hivi wanatafuta mtu ambaye ataweza kwenda kukava ile nafasi. Ni nani? Hawa ambao wameshaingia, lakini kwa Elie Mpanzu anavyoimbwa inaonyesha kabisa yeye ndio mchezaji ambaye atakuja kuwa nyota star ndani ya timu kama ilivyokuwa kwa mwamba wa Lusaka. Na Elie Mpanzu
Nakumbuka sasa hivi Simba wanaboresha kikosi chao kuelekea katika mashindano yao mbalimbali ambao wanashiriki. Wamekuwa maneno yamekuwa mengi sana mpaka mdhamini ameamua kuingia mwenyewe mfukoni kusajili. Sasa sijajua kila kipindi ambacho Simba wakiwa wanafanya mabadiliko wanaleta wachezaji, kunakuwa kuna mtafaruku, ikiwezekana Masio tuliona Senzo ameondoka ndani ya Simba, akiacha Simba wamesajili vizuri kabisa, akaondoka kaenda upande wa pili. Lakini Imani mwenyewe Kajura alikuwa anatamani kuondoka toka msimu uliopita, lakini wakamzuia, lakini sasa hivi wamemruhusu kuondoka. Umeona? Mtazamaji, msikilizaji, utaacha komenti yako kuhusu hili sakata ambalo kwa nini masio ifikapo mwishoni wa msimu wanasajili wachezaji wazuri wanataka kuondoka, wanataka kuiachia Simba.
Linaendelea.
Kwa nini? Kuna shida gani hapa kwenye Simba?
Lakini hili Elie Mpanzu nadhani ataenda kuiongezea kitu Simba Sports Club katika msimu ujao.
Naam, naona kuna kitu ambacho anaenda kukiongezea kama kwenye upande wa finish.
Nimeona leo Haji Sunday Manara katika page yake ya Instagram ameposti gari mbili za taka.
Za takataka. Unajua ile maji chafu, maji taka yale. Alafu ule mpira wa taka ule, si kama mpira huu ukatolewa kwenye gari hili ukaingizwa kwenye gari hili. Tunaelewa kwamba mpira unatoka unaingia kwenye shimo la taka, inachukua taka inaenda inamwaga. Lakini sasa ule mpira unatoka kwenye gari hili la taka unaingia kwenye gari hili la taka. Anakwambia ndio kitu ambacho wanakifanya sasa hivi makolo. Yaani ni kutoa uchafu hapo na kuingiza humo humo. Yaani wanachukua, wanatoa wachezaji ambao wanaamini wao ni takataka, lakini wanasajili pia wachezaji ambao ni takataka vile vile.
Kwa sababu gani wao anasema hiyo kauli? Ukiangalia ligi ambazo wametoka na timu zao, umeona, unaona MVP lakini nafasi ya 6, umeona nafasi ya 7, nafasi ya 8. Kwa hiyo wanapata kauli na jeuri ya kuongelea hivyo, lakini ndani ya uchezaji ni tofauti. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu mimi sioni kama atakuja kuleta shida. Ni mchezaji ambaye atakuja kumletea competition Mtanzania Kibu Denis. Umeona, itamjenga atulie na afanye skills vizuri katika upande wa finishing hivyo. Kwa hiyo
Mashabiki mimi nadhani waache komenti zao kwa taarifa hiyo kwa mwamba winga machachali kwelikweli, mchezaji ambaye kwa sasa hivi anawindwa kwelikweli na anaimbwa na mashabiki kwelikweli wanamuimba Elie Mpanzu, mwamba huyo kutua ndani ya Simba Sports Club. Wache komenti yao tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini kubwa zaidi, ili wapate vitu vyetu kila wakati, wasiache kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe. Usiache, utaachaje?
Na alama ya kengele.
Raha kama hizo utazipatia wapi?
Na alama ya kengele.
Na alama ya kengele itakufanya upate notification yetu kila ambapo tutakuwa tukiposti taarifa zetu. Au sio?
Naam.
Bye bye.
Bye bye.